Bishop Ben at last has finally apologized to Pritty Vishy. But do you know what happened behind the scene? Because I pretend to know that I know everything that was happening behind the scene, because I don't pretend anyway, because I was there. I couldn't hear all the particular conversation, what went wrong, and there was a lot of many parties behind this particular reconciliation. You guys, my guys, this has been it. This is what we call the Udaku episode. My good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe, and share. Let us dive into this particular story for today. Mtu wangu wa power, there is a lot of things that happens behind the scenes, lakini nyinyi mnaonanga tu ile mambo tu imehappen huku, unaona wamesalimiana, but huku jiuliza nani alikuwa na push this particular agenda. There before, there is this particular TikTok video yenye nilikuwa nimefanya, nikaambia wasee wa Kenya, chungeni hapa mnachezwa. I am seeing this particular crowd from afar, lakini nyinyi mlisema ah, ah, ah. Wacha niwaambie ni nini ilikuwa ina happen. Msidhania huyu Mluhya ati amenyamazishwa na food. Juu amenunuliwa chipo ya dhati, mnafikiria hiyo ndio imemnyamazisha. Ah, ah. She was part and parcel of that particular deal. So ilikuwanga hivi. Dama Mobile Spares alikuwa na trend sana. So Damaris is this particular lady wenye mnamwitanga sijui matron of this particular church by the name JCM. So imekuwa tu hivi, very very simple. Sijui mbona mna complicate hii mambo. Alikuwa na trend na alikuwa jina yake ilikuwa imeharibiwa na alikuwa amezua akasema because that particular church imejengwa kwa kiwanja ya Dama. Yeye alikuwa amesema, you know what, umeniletesha madrama za kutosha, mkaniita hadi Shiro Kiambaa. Now I tend to think that it is my time to move out, na wakati natoka naenda, lazima mubomoe hiyo church, kibanda yangu tu, muniachie hapo tu. Alikuwa anasema mi nataka kiwanja yangu. That is the bitter truth about that. Do you know that? But hii ni ile story hamukuisikia huko nje. You didn't get that particular version of this particular story. Juu na nyinyi mulikuwa roho juu, hey, viva, must apologize. You know, yeah? Viva. Niliwaambianga kunona sio dhambi. Ah, ah. Kunona sio dhambi. Okay, sorry, there are some particular kids. Sijui labda ni wakati wanatokea shule, but they are noise making. Maybe wamenunua tarumbeta ama wamepatiwa kama so wanashinda tu wakipiga kelele, but we continue with our udaku. Juu niliwaambianga hapa ikifika ni udaku na wapangia from the start to the end, and we don't hesitate. We bring to you up to the date the latest information in town. You guys, my guys, have you subscribed? Have you liked? Ikikubamba tena sana, cheza kama wewe. There is a number running in at the screen so that you can be able to support the Gossipers channel for it to be, to continue running na msiwahi kosa udaku. Okay, watu nguyas. So iko hivi, very very simple. Hii drama ilikuwa imeketiwa chini ikapangwa ili kumaliza ile uvumi ya Damaris, ama wacha nimuite tu matron, ili kumaliza ile uvumi kati ya Pastor Ben, Reverend Joy na huyo Damaris. Waliona si na tukienda tufanye interview moja, alafu hiyo ka video tupatie content moja, content creator moja aanze kutoa fujo na ako ka video, because that is what influencers usually do. Pastor again akabuy this particular day, akaona hii na ni ukweli, tukichukua hii ka video tupatie huyo influencer mmoja yenye nitakuwa nimetusi dem mmoja, because hakuchoose mwanaume. So akaangalia akaangalia akakuwa thoughtful, akaona wacha tutumie kakadem kanaitwa Pritty Vishy. Juu of course ungetumia nani mwingine hata kama yeye ungekuwa tu, si ungetafuta tu dem mwenye unajua huyo ataweza tu zua balaa, na ikikosa kumake haita tu affect vile, but yeye ali make sure itawork.
Aliita tu content creator tudogo hapo, lakini wenye wako na followers wengi. Akawaambia, "This is my idea." So he saw that particular idea. Interview ikaenda live on air. That's why nilikuwa nawaambia hii ni kitu imepangwa, juu nilikuwa nawauliza, Bishop Ben Kiengei has been in this particular industry for the last 15 years. He has been working on radio. Alafu kuja uniambie someone who has been working 15 years on radio knows about professionalism in job. He understands these particular things very, very well. He knows and he understands that there is some of these particular matters that you cannot say live on air. He directly knows that. Na alikuwa anajua people will target him the most. So this particular guy goes out, does the video, ma influencers pale TikTok wakafanya ile kitu, wakachukua, wakakata hiyo kapart, wakaanza ku, alafu unajua ingekuwa tu easy sana juu Pastor Kiengei was trending everywhere. Whatever, hata kama mnamuita bishop, mi ile jina tu itakuja nao because I don't go to that particular church. So definitely ilikuwa crowd, but hata ikiwa crowd, who is the main benefactor? Who is the most benefactor of this particular whole situation, whole shenanigans? Ni nani? Niambieni ni nani? It is just Pritty Vishy, because before this particular intriguing situation here and there, mambo haikuwa inaendea Pritty Vishy poa, juu alikuwa ameanza kukosa ile relevance kidogo kidogo kidogo. So this particular guy ni kaa alistand out, akaona hii na nitakuwa nimesaidia huyu mrembo na atakuwa ametoka kwa block na mambo yake at least itakuwa poa, at least itakuwa form, which totally ilienda according to the plan because the whole country. Alafu ujue saa hii usiguze mahustler ni kubaya. Saa hizi ukienda kama unatoa one particular idea going against ile ya team hustlers, mtu wangu utalimwa huku social media. Ai, vijana wamekaa hivi tu wamesema, ongea mbaya, jaribu tu hivi kidogo uongee mbaya. Zile slippers zimekugojea huku nje. Utanyanyaswa huku, ya tunasema utakufa vibaya wewe, utakufa vibaya wewe, because vijana huku nje wanateseka. Life haiko poa vile. Eh? Ndio maana hata unasikia unakaa unasikia, "Hey, vijana viva, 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 team viva." Lakini jana ilikuwa imewaka. Wakati tu hiyo story ililipuka hivyo, sisi tulifanya video karibu 80,055. Eh? Yaani tu, Wakenya hata hamkuwa mnataka tuende extra time. T-shirts zilikuwa zishaanza kuprintiwa. Eh? Zinasema "Kiengei must go, Kiengei must go, Kegis." Eh? Kule Kameme FM kulikuwa kumewaka because the whole traffic was going against this particular guy. Akijaribu kuongea anaambiwa, "Unaongea nini wewe? Eh? Uko na akili? Bishop mzima, uko na akili?" Wakenya ni more fire. Eh? Hii ndio inaitangwa the power of Gen Z, the power of the newest generation in town. Watu wangu wa power. Alichangamkiwa. Hii ndio unasikianga ukienda kuamka unaongelewa, unaongelewa, unaongelewa. Hadi alikuwa amekosa relevance. Eh? Badala ya, by the way, this particular situation was so funny. Kiengei akitoa hii content, maybe alikuwa nadhania Pritty Vishy atakuwa depressed according to the plan. Although alikuwa anajua hii ita happen, but yeye alikuwa nadhania Pritty Vishy atalia sana, maybe mafans hawata side na yeye, watakuwa against, maybe.
So alikuwa anataka ku attract any situation either way, because alikuwa anaona ikiturn against na yeye angeamka na mafala wale wake, wale wanakuanga yes men, yes men, kila kitu wakiambiwa ni yes, yes, yes boss, yes, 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 yes. Kuna kuanga na wale mafala tu, msee ukimwambia kila kitu ni yes, hakwambia hapa haiendi hivi. Hao ndio naongelea, msidhania ni wasee wengine. Sitaki kusalimiwa hata mimi. Nimetosheka na salamu. By the way, jana, let me give you a short story. I tried to do this particular video yesterday, telling people, and they are angry people about this. Nilipokea matusi. Ndio nasikianga kichapo cha mbwa. Ati wewe tutakuchinja na huyo nini Pastor Ben, nyinyi wote hakuna, kulikuanga na all those, but you understand Kenyans were angry. Were angry by that particular situation, but si ilipita. Eh? Na mlisemanga yaliyopita sio ndwele. Eh? Ama mtasema yaliyo ndwele sio sipite. Sijui there is this particular politician mwenye ali misquote that particular msemo. Mlikuwa mnadhania politicians wamesoma sana, but yeye alisema mbele ya watu akiwa na kipaza sauti. Eh? Akaamua kuchoma. Eh? Juu alikujanga hapa mbele akasema yaliyo ndwele, oh, yaliyo ndwele sipite. Yeah, hivyo ndivyo walisema. By the way, let's go back to our top conversation. I keep dodging hivi hivi. Sitakangi kuweka mafans wakiwa bored. So, Pastor Ben Kiengei, or whatever you call him, Bishop, jana alinyoroshwa. After saying that, so different celebrities out there wenye hawakuwa wanajua ni nini ina happen here, they had to take up their arms. Walichukua mapanga zao, wakachukua masword, and you know the power that celebrities hold is by the influence, the numbers that they have. So akiamua kutumia hizo numbers zake, mtu wangu, kutawaka. Na by the way, mi najiuliza, unaona hivyo ma celebrities ama wasee mnetu mnachukuanga that particular energy kwenda kupasha wasee juu kuna bad behavior there. Walai, kaa tungekuwa tunatumia that particular same same energy kukomesha corruption hii Kenya, eh? Kukomesha utu 250 twa traffic police, watu wangu, tungekuanga far sana. We could have been so far, so much ahead. Tungekuanga mbali sana. Wacheni niwaambie tu ukweli. Mi siwafichi, mbona niwafiche? Eh? Unajua udaku sio sweet ati utafichia mtoto. Mi napatianga udaku yenye iko na yenye haiko tunagojea, because in each and either way you have to enjoy this particular time, because ikuwe alitusiwa ama hakutusiwa, sahii nasikia amepata kazi. Ashapatiwa kazi, lakini amepatiwa very small contract ya 1 month. Lakini kaa ningeulizwa, kaa ni mimi Pritty Vishy, I tend to say that never take a contract less than 6 months. Usichukue contract yenye it is less than 6 months. Unapatiwa contract ya 1 month, kwani yeye ni nini? Eh? Kwani ni ya kuokota takataka bwana? Eh? Yeah. It is not wise. Whenever, let me advise you, even you people outside there, when you are going to sign for a tender, you are going, unajua tender ni kitu moja. Hebu hata niwapatie tender kiasi kabla tumalizie. Maybe mtakuwa mmesaidika, lakini juu nimeshawaambia chenye ilikuwa imehappen. So hebu niwa advise tu kiasi. Many people don't know about this. When you are going for a tender, ikuwe ni ya kusupply simiti, kusupply mahindi ama nini, to any institution, it doesn't matter. Don't mess up. And messing up is like this. For you to be able to provide or to give that particular tender, Hukuanga very simple. You have to sign documents, hiyo ni kitu ya kwanza. Make sure ile price imeandikwa hapo it's viable. Alafu you don't supply all the goods at once. Na kama umepatiwa nini ya kusupply all goods at once, inakuanga hivi: pay half the price. Deposit haikuangi hiyo ati sijui 30%, inakuanga half the price. Pay half the price before the product arrives. Hiyo ingine product ikishafika na usha confirm zote ziko poa, pay the other balance. Hakunanga mambo ya kugojea. Watu wangu, kama uko hapo unagojeanga tu ati usupply kila kitu alafu uitishange do yote, ai, utagoja. Utagoja. Hii Kenya haitaki wasee wapole. You have to sign the tender first and make sure it is a legal document. It is legally acquired. Anyway, because ukienda kumesmess hapo upate kitu haijasainiwa na sio legal, ni ya backdoor, utanyoroshwa hii mtaa na utakaa squared. So kama Pritty Vishy ulisign contract, I tend to think you went for that particular long term contract. Huh? Lakini kuna wasee huanga wana sign contract ati sijui ya mwezi moja. Kwa nini ya kusupply mayai bwana? Hey, mwezi moja. Mwezi moja labda ni sign ya maziwa ama ya mayai. Lakini siwezi sign another business idea. In fact, the businesses of advertisements hizi kubwa kubwa for bigger companies. Hizo unaweza, lakini kuna zile short term kama hizi za kule, sijui kuongelea kuhusu mpox, tuberculosis, vitu kaa hizo. Hizo unaweza chukua short terms, lakini hizo chukua 3 months. Lakini hizi long terms, ai, chukua 6 months. Na usipitishe, usiwahi fanya blunder kama there is this particular lady who works at Tumbili TV formerly, that is Jackie Diva. She went and signed this particular contract. Very, very bad. Unaweza sign contract ya 15 years ukiwa na akili timamu kweli? Huh? Imagine that. Yeye alienda akasign contract ya 15 good years. That is not okay. Hata mtu ako timamu, that is joking with yourself actually. 16, 15 years and you sign the papers. Ai, you are not normal. By the way, wacha nikuambie. Hebu niwafunze tu mambo kiasi ya job kabla tumalizie. Unajua huwezi acha kazi pale umeandikwa hata kaa semi permanent. Yeah? Without a notice of 3 months before. Do you know that? Kama unajua unataka kuacha kazi, mtu huwa anapatiana notice 3 months before. And prior, if it is an emergency, it is 3 weeks zinakuanga 21 days. It is 21 days prior before. Do you know that? Nyinyi hamjuangi mambo mob huku. Eh? Alafu unajuanga kitu ingine tena, very funny. Mdosi akitaka kukufuta job, anataka kukuchuja job huku Kenya, naongelea huku Kenya. Sitaki kuongelea mambo ya nje. Hiyo hukuanga complicated. Alafu unajuanga kitu funny, hatuwezi kuja tuwapatie stories za huko nje. Kama ile nchi mnajuanga Wakenya wanaenda kuajiriwa, sijui wanaosha nyoka. Because tunaweza fanyiwa ile kitu because those particular guys owns this particular platform. So watu wangu, do you know mdosi wako akitaka kukuchuja job, lazima akuwe amekupatia notice of 3 months before. Eh? Lakini nyinyi mnachujangwa job juu ya very easy thing, very easy one. So nyinyi hujipatanga kwa that particular situation because you don't know these particular rules. Ati unafutwa job na hujaambiwa. Huh? Kwanza hizi semi permanent jobs. Hiyo unafaa uchukue hatua. Eh? Uende ureport that particular case and inaitangwa aje? Nitaita lawyer yangu siku moja hapa ama wakili akuje atupatie hii mambo yote because I know a lot of you don't know about these particular things, but they are happening in the society. Lakini wewe umekaa hapo umetulia hivi, you don't know what is happening. Watu wangu, kwani uko nyuma aje? Eh? Kwani uko nyuma aje? Lakini wadau, wacha tumalizie na hii udaku. Kuwa yanasema chai iishe. Hmm? Ama inasema chai watu waendelee kupewa chai. So this whole particular thing was ilikuwa imepangwa, tuseme tu ukweli, ilikuwa imepangwa. Pastor Ben alikuwa anajua this is going to happen like this, ndio maana akaenda kuchokoza Pritty Vishy. Naye Pritty Vishy, wacha niwaambie, in case hii story kama ingekuwa opposite, unadhania kuna mtu angeitikisha kunyamazishwa na chipo za 30 bob? Hakuna. In fact, by the way, let me tell you, there is this particular lady who works at Kameme FM. She's called Muthoni, Muthoni wa Kirumba, played a huge part in mending this particular relationship in between them. And she always sides with one of his colleague. Eh? Hata iende iumane aje, yeah, lazima ataside, eh? Because he is among the shareholders of that particular church, because I tend to tell you each and every day that church is a business, a business like any other. A church is always a business because hakuna venye utaniambia huku nje naonanga church wasee wanaitishwa do sijui na anapeleka hivi, afu niambie hiyo do huanga inapelekewa God, eh? Wewe ushaiona do ikitoka hapo inapelekewa God, ama wasee huanga wanachukua hiyo do wanaweka kwa mfuko? Mi huanga na suggest this particular thing. Kama unataka kutoa do upeleke church, think of this particular other way. Unaweza toa hiyo do uende ubuyie msee lunch, ama unaweza toa hiyo do uende usaidie wale wasee wagonjwa, kuliko kushinda hapo unapatia wasee do, wanakula hii do, wanashiba, wanatosheka, wanaanza kutunyambia huku tu each and every time, kutunyambia huku tu. Hiyo si kitu poa. It is not good at all. By the way guys, this is part one of this particular episode. Tupatane in the part two kesho ngware, watu wangu wa power. You are nice tena sana. My good name is Antony Njenga and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. Until the next one guys, adios. Peace.